Nasikia sauti zikisema saratani, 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 saratani. Nafungua masikio yangu niweze kusikia vizuri. Mara sauti nyingine inasikika ikisema magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa hatarishi katika dunia yetu ya leo, kwa mfano saratani, sukari na kadhalika. Hakika mfumo wa maisha, yani lifestyle, ni kitanzi kinachoteketeza ulimwengu wa leo, na unyanyapaa ndio sumu iliyotapakaa juu ya tatizo hili, hasa saratani. Sikiliza nikwambie, alikuwa mrembo, alimvutia kila mtu na alisifiwa na kila aliyemtazama. Alikuwa na marafiki idadi isiyohesabika, ila baada tu ya kugundulika ana tatizo la saratani, marafiki wote na ndugu walimtenga na kumwogopa hata kumsogelea. Nikwambie kitu, saratani inatibika. Utaratibu ni mmoja wa kufanya, ni kufanya uchunguzi mara kwa mara, na ikitokea umegundulika, fanya taratibu za kihospitali kwa wataalamu wa afya, sio kwenda kwa waganga wa kienyeji kama alivyofanya Juma na Nasoro kipindi anaumwa Chelewa, wakapoteza muda mwingi sana kwa waganga wa kienyeji. Walipoamua kwenda hospitali, ugonjwa wa Chelewa ulikuwa umetapakaa kwa kiwango kikubwa, na bahati mbaya Chelewa alichelewa. Madaktari na wauguzi wako tayari kwa ajili ya jamii. Kazi yetu tuwahishe wagonjwa hospitali. Kuwaficha wagonjwa ni unyanyapaa. Kwenda kwa waganga wa kienyeji ni unyanyapaa. Kuwatenga na kuwanyima huduma na upendo ni unyanyapaa. Nasikitika kuona fikra zako zimekwambia haya matatizo ni kwa watu fulani tu. Hii ni kwa kila binadamu bila kuangalia rangi, kabila wala hadhi ya mtu. Tuishi vizuri na wagonjwa, hakuna aijuaye kesho yake. Upendo ututawale na kutuongoza kwenye mapito yetu ya kila siku. Nikwambie kitu, mazoezi na mtindo mzuri wa maisha ni tiba ya vitu vingi sana. Chukua hiyo, itakusaidia baadaye. Close the Care Gap ndio kauli mbiu ya mwaka ya siku ya saratani duniani, na sisi kama Thejinnaz Platform tunaungana na wenzetu wote duniani kupinga unyanyapaa kwa wagonjwa wa saratani. Na Thejinnaz Platform ni moja kati ya platform ambayo tulishawahi kufanya kitu kinaitwa muziki tangazo. Tulifanya kwa ajili ya kutangaza brand name za wajasiriamali, lakini message tuliyoipeleka kwenye muziki ule ilikuwa ni message ya saratani ambayo tulijifunza kutoka kwenye kitabu cha Ujue Ugonjwa wa Saratani kilichoandikwa na Bi Helen Robert Makwani ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Kiukweli kina ujumbe mzuri sana kwa jamii. Tukaona ni vyema tuchukue ujumbe tuweke kwenye njia ya muziki ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi, na tulifanikiwa kufanya mpaka video kwa kiwango chetu, na imani wale waliopata nafasi kuisikiliza walioipata kuelimika. Tuliongelea kuhusiana na saratani mbalimbali na dalili zake. Asanteni sana. Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, na kama huja subscribe akaunti yetu ya YouTube fanya hivyo ili kusudi usiwe unapitwa na mambo mbalimbali kama haya. Mimi naitwa Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform.